Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Okay. Na ile kauli ambayo alizungumza bondia mwenzako pengine kuwataka watu ambao walikuwa watu wanatamani wapigane na yeye na akawaita kwenye sparring, ulikutana nayo na ukaipokea kwa uzito gani? Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatajwa kwenye chungu kimoja na yeye, pia mapafu ya mbwa walikuwepo.
Mimi naweza nikasema kwamba ipo hivi, mchezo wa boxing sio mchezo wa kiuni.
Yes.
Ni mchezo ambao unaojulikana duniani kote. Yaani ukizungumzia boxing, jua kabisa unazungumzia mchezo mmoja mkubwa sana duniani. Kwa sababu gani? Mchezo wa kwanza pendwa ni mpira wa miguu.
Uko sahihi.
Mchezo wa pili ni boxing. Sasa mchezo wa boxing, na kama sisi ni ma professional, tumecheza mapambano nje na ndani. Haiwezekani eti boxer anajiita professional hawaiti maboxer wenzie waje kupigana eti sparring. Sparring inasaidia nini? Eti yeye aje na waandishi wa habari. Watu hawataki sparring. Sparring hainaga matukio ya nini? Ya kurekodiwa. Hiyo ni siri ya kambi. Kwa maana naenda kukupa changamoto kwa sababu najiandaa na mechi. Sio nicheze na wewe sparring. Basi sparring tucheze kavu kavu bila gloves. Hapo tutaenda, lakini eti sparring tuende tukue sina na hiyo ni nidhamu. Kwa nini sasa aseme tumfuate yeye? Kwa nini asiseme bwana mimi nataka tucheze mechi ya kirafiki? Lakini sasa tucheze sparring, sisi tuna ujamaa gani tumpe sparring? Sisi sparring tunanunua ujue. Ya, tukihitaji sparring bwana bondia fulani bwana, mwanangu njoo unipe sparring. Unaangalia bwana makubaliano shilingi ngapi anataka, kama milioni, kama laki ngapi, tunakuja na kusupport. Tulisoma wengine ambao tupo nao karibu kama akina Kiduku, akina Mkasi, mtu hawezi kuchukua hela mfome hela yako mimi nakuja kukupa sparring. Na mimi akinihitaji, kwa hiyo ndio tunaishi hivyo kwa upendo. Sasa mtu mpaka anataka sparring ya kununua, ina maana hana umoja na wenzie.
Akasema atalipa kila round 500,000.
Anataka tumpe, anataka sasa laki 5 hela katika hela. Umeona yule anataka tumpe tu changamoto kwa sababu anajua tutampa usugu kwenda kufanya vizuri katika mechi yake. Na ndio maana mechi zake afanye vizuri kwa sababu anakosa sparring za kumpa changamoto na hana mtu wa kumpa sparring yeye katika maisha yake. Sababu gani? Mabondia wote aongee nao. Hata huko kwao huko mabondia wote hana story nao. Sasa nani atakayempa sparring? Ndio maana anataka akubaliki.
Lakini kwake kule.
Mbona mimi nakubalika kwetu? Aongee na kocha yake, unalijua hata salamu wasalimiane.
Unafikiri changamoto ni nini?
Nidhamu mbovu, alafu ushangingi. Hilo naweza nikasema ni ushangingi. Alafu kingine boxer hawezi kuvaa kikuku bwana. Boxer anavaa kikuku bwana wewe. Boxer hawezi kuvaa kikuku.
Alifika mbali, title ambayo sisi tunaijua ni mapafu ya mbwa, lakini pale naona akataja mapafu ya panya, nikashtuka.
Naweza nikasemaje? Je, mwanaume akishafikia hatua mpaka anavaa vikuku mdomoni, anachojisikia kulopoka analopoka tu. Yaani itafikia stage ipo siku tutamsubiri pale pale ulingoni, akishashuka tu tunamwambia awe kwa anataka sparring. Tutamlaza. Ila tunaona noma kufanya hivyo kwa sababu gani? Serikali ipo na chama cha ngumi kinatusimamia. Tutaka tumevunja sheria. Ila kwa sparring anayoitaka, ila ipo siku tutamwambia uko na Twitter uko si wapi, una mambo yako umeweka sawa, sasa tumekutana hapa. Hata siku ya kupima sasa tutaki kufanya hivyo, tutariba mapambano ya watu. Tunajua hawezi kwa namna moja au nyingine. Na kwa tucheze sparring ambayo haina sheria, tutakupiga punch utaanguka kwenye tiles. Kama ile sparring alompiga muuza genge kule kwao, uliona ilipostiwa mara kwenye mtandao, hujaiona?
Hapana, sio kutana naye.
Kamchukua mtu kisa anamwambia wewe hujui ngumi, wewe mlamba lipsi. Kaambia sijui ngumi, kamchukua kamvalisha glavu, kamrekodi, kajipigia, mtu ajui kupiga hata ngumi muuza genge.
Akapiga.
Sasa hiyo ni professional.
Sio professional.
Sasa hiyo. Kwa hiyo mimi sitaki kuzungumzia vitu vya kipumbavu. Mimi nipo straight yani. Na ndio maana katika Tanzania bondia naongoza kwa mashabiki ni mimi. Umeona bwana, niko sahihi, hiyo haipingiki. Na niwaambie tu Tanzania kwamba mchezo wa ngumi hauko midomoni. Ila tunasubutu kuzungumza kwa sababu sasa ukikaa kimya muda mwingine kwa nini wakati Mungu kanipa mdomo? Lakini najibu kwa busara. Najibu lakini najibu kwa akili.
Okay.
Yeah.
Lakini ni kama anaamini kwamba yeye uwezo wake ni wa juu zaidi, ndio maana anafikia hatua inawezekana.
Mimi nacheza main fight, yeye anacheza utangulizi. Pale next door arena. Anacheza round 4, mimi nacheza round 10. Sasa angekuwa na uwezo mkubwa basi angecheza main fight. Umeona? Naweza nikisema mabondia, yeye mimi wala sijawahi kuliona, mimi naongea hivi. Sijawahi kuliona pambano lake hata hili. Hata moja sijawahi kulishuhudia hivi live. Sasa nitajifunza nini kutoka kwake? La ya boxing au la mchezo wa boxing, ukae uangalie. Ukishaangalia, mbona hawa mabondia wengine tunawaangalia wadogo wadogo akina Oscar Richard, sijui akina Tony Rashidi, wakina Adam Lazaro, sijui akina Salimu Mtango. Tunaangalia japokuwa sana sisi ni professional. Kuna vitu tunajifunza. Hasa yeye nitakaa nitajiangalia nini na ngumi zake za hivi. Yeye na Piali mfumo mmoja.
Idi.
Ndio hivi hivi yani. Ndio nini sasa boxer kweli unaweza ukacheza ngumi. Mimi nitajifunza nini?
Sio style.
Mimi nataka niangalie ola nimekutisha nimekuangalia. Ndio boxing.
Yaani uelewe.
Sasa wewe ngumi hazipo hivyo. Najifunza nini sasa? Ndio maana sija kuangalia pambano lake hata moja. Ndio maana kelele nyingi nyingi, hamna maajabu.
Hamna maajabu.
Yaani hauamini kabisa kwenye kile ambacho anakifanya pengine yeye.
Sijawahi, sijui kwanza anacheza mguu gani, southpaw, sijui anacheza orthodox, sijawahi maisha yangu yote. Nasikia tu anacheza wapi, anafanya hivi. Nikaa tu kwenye pambano moja alikuwa anacheza, lakini muda mwingi anacheza mimi nachezea simu. Ni bora nikawa naangalia mapambano mengine Ulaya kwenye simu au mapambano mengine hapa hapa kwenye simu kuliko nikae eti nipoteze muda wangu nimwangalie. Najifunza nini? Sababu unapokaa unajua unakaa unamwangalia boxer mwenzio anapigana pale, sio kitu kidogo. Lazima kuna kitu utakipata hata kimoja. Sasa nakaa nitakuwa najenga, nitakuwa nabomoa. Kwa hiyo siwezi kukaa mimi kumwangalia. Na natamani siku moja itokee yeye acheze hapo au na mimi nicheze hapo hapo, au acheze hapo mimi nicheze ukumbi mwingine afu tuone nani atajaza.
Nani atajaza?
Ushanisoma? Ya, kwa hiyo nasema mchezo wa boxing ni mchezo ambao ni mchezo pendwa na mchezo ambao uko wazi. Watu wanaojua ngumi wanaona kabisa hapa hii ngumi tumeona jab hii, right hii, hapa kati hii, left huku hii, right huku hii. Ndio boxing. Sasa makota mtu anawinda kama anataka mwende swala polini, unajifunza nini kutoka kwake?
Hakuna. Na kwa mashabiki ambao pengine wanatamani.
Sasa amekaa oh, mapafu ya panya, mapafu ya panya.
Nilisikia.
Wewe mtoto wa kiume unaweza kumzungumzia mwanamuzio mapafu ya panya, alafu ukiambiwa cheza naye unataka dau kubwa imadi game isiwepo. Mwite mtu mapafu ya panya, ajiaminishe wewe sasa ndo mapafu ya mbwa. Mpige mtu KO pale, mtu haya watu wakukubali wewe. Sasa unaotukana alafu mwisho wa siku unakimbilia wanawake, unakimbilia si nini? Wewe mvaa vikuku, acha kelele.
Bwana. Sasa maliza na mashabiki wa Mapafu ya Mbwa ambaye pengine anatamani kumuona Mapafu anabaki kwenye ile level yake ama zaidi ya kile ambacho bora sana anakifanya siku zote, licha ya hizi drama nyingi sana ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na kejeli kama hizo ambazo kwa nyinyi mabondia ni kama sometimes tumezizoea kuwa.
Tusivuke mipaka, tusivuke mipaka. Huwezi kuwaita mabondia wenzio wanawake. Sisi tuna mama zetu na madada zetu. Sasa unavyoongea vitu kama hivyo inakuwa sio. Oh, haitakiwi. Huwezi kuzungumza wewe mabondia wote wanawake sasa, wanawake sasa sisi na yeye nani mwanamke? Wewe ushakuwa mimi nimevaa kikuku.
Hapana, sijaona.
Ushakuwa mimi nimelamba hivi hata siku moja. Kiduku, klasi, au watu wanaume ujue wazee wa kazi. Yeye ushakuwa kikuku haja kumwona kivaa kikuku. So unalo jibu.
Jibu unalo.
Bwana, mapafu ya mbwa, mimi nawapenda sana mashabiki zangu Tanzania nzima. Jabu inauma, right inatoa damu. Coming soon.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.